Nitumie mpaka siku ya kufa, bado sitomaliza. Lakini zuyina linnas hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda. Tumepambiziwa sisi wanadamu kupenda mali, kupenda pesa. Hakuna hata mmoja ambaye atasema yeye hapendi pesa, hayupo. Yanatofautiana tu yale mapenzi yanakuja namna gani. Basi huyu mama baada ya kufikiri akaona kwa kweli hii mali inahitaji kusimamiwa. Nani sasa ambaye anaweza akaaminika, ambaye anaweza akanisaidia kusimamia mali hii? Inabidi nitafute mume anioe ili awe msimamizi. Na mume gani ambaye atanifaa? Ni huyu dereva ambaye alikuwa akifanya na marehemu kazi zake, kwa sababu yeye anazijua. Imekwenda akaoa yule bwana mke, akakabidhiwa na funguo zile, kwamba haya bwana, shughuli hapa, nafikiri wewe sio mgeni, kila kitu unakijua, mume wangu mpenzi mpya, kila kitu hiki hapa chako. Yule bwana yupo kwenye gari, anaanza kujiuliza maswali, hivi huyu jamaa alivyokuwa akiteseka hivi usiku na mchana halali, alikuwa na kumbe hivi alikuwa ananichumia mimi. Mwenyezi Mungu kweli mkubwa. Yaani mimi nilikuwa nachukia kutumwa mpaka nafikia mahala nataka niondoke, kumbe ningeondoka ningekuwa nimejidhulumu mimi mwenyewe, nilikuwa nahangaikia changu, kwa sababu pale ndio mmiliki wa kila kitu mpaka na mke. Kwa hivyo ndiyo siri ya mali. Unapoitafuta mali ile unayoitumia kuiweka kinywani kwako, unayoitumia katika matumizi yako ya kawaida, unayoitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio yako. Nyingineyo yote utawaachia wale ambao hawakutegemea kuishi yale maisha ambayo wataishi baada ya wewe kufa. Sasa angalia huyu bwana jinsi alivyohangaika, akateseka maisha yake, hakujipa raha nafsi yake, hakujipa mapumziko mpaka Mwenyezi Mungu kamchukua. Kumbe alikuwa anamchumia dereva wake. Kumbe kumlinda na kumlisha vizuri yule mama pale ndani, alikuwa anamtengenezea huyu bwana ambaye yeye alikuwa anajidanganya kwamba ni mfanyakazi wake, kumbe ni bosi wake. Manake yeye ndio alikuwa bosi, Mwenyezi Mungu ndio alikuwa analijua hilo kwamba huyu ndio bosi, mfanyakazi ni huyu mwenye jina, lakini bosi hasa mwenyewe ni huyu hapa, ndio atakayekuja kufaidi kila kitu. Kwa hivyo ndugu zangu, tupate ibra. Kile kidogo ulichonacho usikibanie. Ukikipeleka kwa Mwenyezi Mungu unajiwekea akiba wewe mwenyewe. Ukikitumia wewe mwenyewe utakuwa umefaidi wewe mwenyewe. Sasa unaangalia wapi unapotaka kukipeleka. Unakipeleka kwa Mwenyezi Mungu, tajiduhu inda Allahi khairan wa a'dhama ajra. Utakikuta kwa Mwenyezi Mungu kwanza kimeboreshwa, halafu kimewekewa ujira mkubwa. Lakini ukiwaachia warithi watavitumia wanavyotaka wao. Huwezi ukawapangia kwamba hii ile ndikuuza bana, hii ya kwangu hii, hata nikifa usije ukaendesha ukaweka kishoka. Haiwezekani. Atafanya anavyotaka, si chake. Wanasema Waswahili wa sasa hivi kwamba zari hilo limemwangukia, si ndio? Limemwangukia, basi ndio hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba kile tunachokitoa, kile tulichokitumia ndiyo chetu. Kile unachokiweka si chako, ni cha mrithi wako. Atakuja kukitumia anavyotaka. Kwa hivyo mwenye akili ni yule ambaye anatanguliza akiba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tosheke na hayo insha Allah. Leo naona kuna mtu leo kaamua kupeleka peponi. Yale matunda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tutayakuta peponi ni haya Ar-Rumman. Kwenye Qur'ani inatajwa hii Ar-Rumman.